Tuombe pamoja. Shika zote na zile za zote na hii ya leo tazitoa zote, na zile za bahasha tutatoa zote, na zile za kigango na za Antiokia.
Tulikubaliana ya kwamba kwa sababu tunaomba rehema kupitia sadaka, basi na kwa sababu ni mkutano wa kidekania, tulisema ya kwamba mfano Antiokia, sisi viongozi tuna sadaka yetu inayohusiana na kuomba rehema kupitia sadaka juu ya Antiokia, ili Mungu arejeshe alichokikusudia juu ya Antiokia, parokia zetu, vikundi vya sala, ndoa yako, biashara yako. Mwalimu amefundisha kwa mapana, wewe binafsi. Kwa hiyo tuligawa bahasha siku mbili tatu zilizopita. Kama unahitaji, ingawa tulikuwa tumeshagawa mwanzoni kwa kuokoa muda, tunaomba kama unahitaji nyosha mkono juu kama unahitaji bahasha. Kwa hiyo kama alivyosema, hiyo bahasha ya iliyobeba rehema, hiyo sadaka iliyobeba rehema itakuwa ndani ya bahasha. Ile nyingine ambayo tunaitaka ya kawaida, lakini sio ya kawaida, isipokuwa hii nyingine kwa sababu tumeiwekea nia. Vyote tutatoa kwa pamoja, lakini msingi wa somo ile ambalo mwalimu analihitimisha leo ni ile sadaka ya rehema iliyoko ndani ya bahasha. Nimeeleweka? Kama unahitaji bahasha, chap chap, nyosha mkono juu wakuone ili tukomboe wakati.
Umeeleweka?
Usiangalie sana habari ya kuchelewa jamani, tunachelewaga kwenye mambo mengine huko. Kwenye send off harusi tunatoka saa 9, 6, 7.
Nataka tufanye mazoezi. Amina. Mazoezi. Tapita mbele, tutasogea wote mbele hapa. Zaidi kumbuka haya ni maombi kwa mfumo wa kusii. Rehema zote inaunganishwa na masuala ya kusii. Kusii. Sio kukemea, kusii. Ndio maana kuna vitu hata ukemee vipi havitoki mpaka uingie kwenye mfumo wa kusii. Kuna vitu hata ujitahidi vipi hauwezi kutoboa mpaka uingie kwenye mfumo wa kusii. Andaa sadaka yako. Kajua kimu nitakuomba. Utakuja utamlilia Mungu. Usitumie nguvu kubwa. Wewe waza tu habari ya rehema, habari ya huruma, habari ya fadhili. Simama tu.
Maombi yangu
Nyosha tu sadaka yako juu. Karibu waimbaji.
yafike kwako, moyo
Tafakari rehema za Mwenyezi Mungu ndani ya hiyo sadaka.
utadharau ni kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu yafike
Msi Mungu.
moyo
Msi Mungu.
kiu yangu ni haja yangu,
Msi Mungu. Msi Mungu.
nifanane
Msi Mungu.
maombi yangu
Msi Mungu. Achia moyo wa kusihi.
yafike
Oh.
ni kiu yangu,
Yes, Jesus. Msi Mungu.
ni haja yangu,
Msi tena Baba. Msi Baba.
nifanane na
Msi Baba. Bado anasikia. Bado anatenda. Msi, msi, msi.
oh,
Msi kwa rehema zake. Msi kwa huruma zake. Msi kwa fadhili zake.
moyo uliopondeka
Jiachie. Haya ni maombi ambayo sio ya kawaida. Haya ni maombi ya kumsihi Bwana.
Vitu vilivyogoma. Msihi Mungu. Msihi Mungu juu ya hali unaipitia. Msihi Mungu. Tuendelee nyumbani. Wewe msihi Mungu, tunafanya mazoezi, msihi Mungu. Takwambia tu namna ya saa kutoa sadaka. Wewe msihi Mungu. Kumbuka sio maombi ya kukemea. Haya ni maombi ya kusihi. Onyesha kiu. Teli rasi. Achia kiu. Mwambie Bwana kwa rehema zako. Kwa huruma zako. Msihi Mungu. Tusogee mbele wote, tusogee mbele tu wote. Sogea mbele hapo tunaimba. Sogea tu mbele. Ukifika mbele unafika kupiga magoti. Haya ni maombi ya kusihi.
Iko wingu la rehema litapita mahali hapa. Ni rahisi tu. Achia tu. Wewe kumbuka tu hayo sio maombi ya kukemea, ni maombi ya kusihi. Kuna vitu kama vitakuja mpaka tumeingia kwenye level za rehema. Kumbuka Mungu akemewi. Shensete tentukatonto ras.
Maombi ya kusihi.
Lilize na kosteria sora kia na kabash.
Maombi ya kusihi.
Lorine ketona kantu distarole di.
Maombi ya kusihi.
Ei kanka maritento sakinda kata.
Maombi ya kusihi.
Ei kakamari salabida kantori sis.
Sadaka iliyobeba rehema.
Mesina kaye. Si tu, si Mungu, si Mungu.
Sadaka iliyobeba rehema
Kwa hiyo sadaka yako ilibeba rehema.
ya kuachilia miujiza.
Wewe si Mungu, si Mungu, usiogope. Usiogope. Wewe si Mungu. Si Mungu. Achia maneno ya kusihi. Achia maneno ya kusihi. Hata kama ni mara ya kwanza unafanya maombi ya kusihi, wewe achia. Usiogope. Usiogope, yupo Roho Mtakatifu atatufundisha. Usiogope. Mase, Mraelade, Mraelanos, Mraelaga.
Sadaka iliyobeba rehema.
Si, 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 si. Si, si mama. Si mama. Kwa baba watoto wako. Si kwa habari ya kupata mtaji. Wewe si kwa hiyo sadaka iliyobeba rehema. Wewe si, si tu. Si. Si.
Sadaka iliyobeba rehema ya kupewa haki yako.
Si. Si. Rehema ndio inaleta haki.
Sadaka iliyobeba rehema
Wewe si, usiogope, wewe si. Si kwa habari ya uponyaji.
ya ishara na miujiza.
Si. Usiogope. Wewe si. Si. Kwa nguvu ya sadaka iliyobeba rehema. Kwa hali ya maisha unayopitia. Wewe si. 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 E, A, A, no, na, ne, ni, na, na. C, C.
Sadaka iliyobeba rehema ya kuondoa uchungu, kuondoa uchungu,
Si. Si. Wewe utashangaa tu uchungu unaondoka.
kuondoa uchungu.
Wewe si.
Yes.
Si. Dada si.
Imebeba rehema.
Unasikia kama kilio, wacha. Hicho sio kilio cha kawaida.
Imebeba rehema ya kuondoa uchungu.
Hicho ni kilio cha kusihi. Si.
Imebeba rehema ya kuondoa uchungu.
Si. Si. Si.
Imebeba rehema ya kuachilia muujiza.
Kulingana na hali ya familia unayopitia, hali ya mume wako alivyo, hali ya watoto wako, msihi Mungu kwa hiyo sadaka. Yesu kama ya sisi.
Sadaka iliyobeba rehema ya kuachilia muujiza.
Si. Msihi Mungu kwa habari ya ile nyumba.
Hilo jambo lako linahitaji muujiza.
Msihi Mungu. Msihi Mungu kwa habari yako kile kiwanja chako, wewe msihi Mungu. Msihi Mungu, ipo nguvu ya rehema. Wewe msihi Mungu. Wewe msihi Mungu. Msihi Mungu. Msihi Mungu. Msihi. Zama tena ndani zaidi, zama ndani, bado bado bado, zama ndani. Si, haya sio maombi ya kawaida. Haya ndio yale maombi ambayo kina Daudi alikuwa anafanya. Sensu life it is. Chenchu daikia na
Sadaka iliyobeba rehema ya kuachilia ishara na miujiza.
Si. Si.
Hilo jambo lako linahitaji muujiza.
Che che.
Hiyo ndoa yako inahitaji muujiza.
Rishakatapakata. Rishepekete pakatapakatapa.
Kikundi chako cha sala kama kiongozi kinahitaji rehema.
Ripakapapapapasi.
Kinahitaji rehema.
Rikakatapakatapakatapakati.
Uhitaji wako wa mtoto unahitaji rehema.
Lipokakapakatapakatapakati.
Uhitaji wako wa kuolewa na kuoa unahitaji rehema.
Lipakatokosokatakatabaleketelekaso. Lipapapapapasobakatakati. Likakatapakatokatikatakatokotakati.
Bwana tunakusihi, Bwana tunakusihi.
Ziprakatopakasibiki akakakabalekabadi.
Hatuna mastahili mbele zako.
Mimina moyo wa kusihi. Mimina roho ya kusihi.
Tunahitaji rehema.
Rakuta katakataki.
Tunahitaji rehema ee Bwana.
Rakatapanta kakakabakabali.
Tunahitaji rehema ili kupona.
Lipakotopaside kakatabakatobaki.
Tunahitaji rehema juu ya Antiokia.
Lepada katusta katole
Tunahitaji rehema kwenye vikundi vyetu vya sala.
baka lia na soprekati.
Tunahitaji rehema kwenye ndoa zetu.
Zikikamba mekisa dagamagode
Tunahitaji rehema kuachana na madeni.
Msi Mungu, msi Mungu, katika hali ya utumwa unaopitia, katika hali ya utumwa unaopitia, katika hali ya umaskini unaopitia, msi Mungu, msi Mungu, msi Mungu, msi Mungu, rehema zake zatosha, huruma zake ni kuu. Msi Mungu, msi Mungu. Shakante, shakanti, rashikonto bakitakato, jepakokokopakatuma sobari, zikankondo kotokonte, lipriki kompari, rapoposi, rapompopose pakota, ripako, rapompoposiba, rapopolo, rapompasipa kompakita, liprokonte, sapadi kakompatia, sepapo, rakinta ante i, rapabeki, rapabasi, rapobakianaka.
Unahitaji rehema kumtumikia Mungu. Huduma yako ni kubwa, inahitaji rehema za Mungu. Bwana tunakusihi. Tunahitaji rehema zako. Tukutumie, tukutumikie kwa namna ya pekee. Rehema, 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 rehema.
Si Mungu. Zama nani?
Rehema.
Zizizi.
Rehema.
Zinzuzubas. Zinzizi.
Rehema.
Zinzizi.
Rehema ya ishara na miujiza kupata kazi.
Zibonzumanzo bonzime Zibonzumizi bezambanzo benzibezambanzo bezima.
Kupata kazi. Sadaka iliyobeba rehema ya kupata mtoto.
Zizimbe zibezimba zambanzi.
Ninahitaji muujiza mtoto wako kubeba mtoto.
Zibuzimbe kizembe gizambali.
Msihi Bwana, msihi Bwana, msihi Bwana.
Sebraisintoka. Ruzinze bezumbaradiza.
Inahitajika muujiza mtoto wako kupona.
Mosi dalena sodi. Mirisa beki.
Sadaka iliyobeba rehema.
Luzeze leviza bantu zabariza balo.
Sadaka iliyobeba rehema ya kupata haki yako.
Luzeze begiza
Utathibitika katika haki.
Ozinze Ozinze zebezinzo.
Utakuwa mbali na kuonewa.
Lizenze geinde kegombe kedamazu. Luvenza besiene keyi.
Sadaka iliyobeba rehema ikiwa imebeba moyo wako.
Luzembe levendo vada Zize beli. Si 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 si.
Moyo wako, moyo wako.
Waombaji si, waombaji si, si Mungu, si Mungu. Usije ukapitwa, si Mungu. Kila mtu si. Haya si maombi ya kawaida. Haya si maombi ya kawaida. Hizi ni zile stage za juu za maombi. Sempado, sempado bai, sempado me, sempado me.
Bwana tunakusihi.
Sempado me, sempado me, sempado me, sempado me, sempado me, sempado me, sempa pampa bo, samba bamba baba baba,
Tumebeba sadaka iliyobeba rehema yako Bwana. Tunaomba ukaonekane kwenye ndoa zetu e Bwana. Ukaonekane kwa waume zao. Ukaonekane kwa wake zetu. Ukaonekane kwa watoto wetu e Bwana.
si rale basuya le prokompa le prokoposi le prozeberia saba
E Bwana, tunasihi neema yako. Jambo langu linahitaji ishara na miujiza. Linahitaji ishara na miujiza.
le proda masibe ipa ipandebe ipa ipandebe ipa ipandebe ipa ipandebe ipanto pesima do operesima des
Tumepambana kwa akili zetu hatuwezi. Tunasogeza mbele zako sadaka iliyobeba rehema. Achilia muujiza na ishara. Achilia muujiza wako Bwana. Muujiza kwenye eneo la mafanikio.
zinzina
Sadaka imebeba rehema. Muujiza wa mafanikio, wa kufanikiwa kwa kazi ya mikono yetu.
sinseba sintoba sinsobai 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 sinsobai
Muujiza wa kibali kazini. Muujiza wa kibali. Muujiza wa kibali. Si kwa mastahili yetu e Bwana, bali ni kwa rehema zako ndani ya maparokia yetu, ndani ya vikundi vyetu vya sala.
sinsobai sinsobai. Tayari, tayari, tayari,
Rehema ya utumishi. Rehema ya utumishi.
tayari, tayari, tayari dada, tayari, tayari, tayari dada.
Sadaka iliyobeba rehema ya utumishi. Sadaka ya utumishi imebeba rehema ya utumishi. Kuna kitu kinatokea.
Oh, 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 oh.
Bwana anasikia. Masikio yake si mazito.
Tayari unavushwa, unatolewa ile sehemu ambayo ulikuwepo. Ni rahisi tu. Tayari.
Sadaka iliyobeba rehema ya kukutanishwa na watu sahihi. Watu sahihi. Watu sahihi.
Ile sadaka itakupatia kazi sahihi.
Yes. Mbingu inafunguka kwa ajili yetu.
Kwa nguvu ya sadaka iliyobeba rehema, vifungo ghafla utashangaa vinakuachia. Magonjwa ghafla utashangaa yanayeyuka. Rahisi tu.
Nguvu ya Mungu inapita. Rehema ya Bwana inapita. Kuna mtu anainuliwa kutoka chini kwenda juu. Sadaka yako imebeba rehema ya kuinuliwa. Mimi sijui ulikuwa wapi. Sadaka
Usimwangalie mtu, wewe funga tu macho yako.
Unainuliwa, unainuliwa kwa viwango ambavyo si vya kawaida. Kwa viwango ambavyo si vya kawaida. Kwa viwango ambavyo si vya kawaida. Imebeba rehema. Rehema ya kuinuliwa. Na Mungu atajidhihirisha kwako. Mungu anajidhihirisha kwamba ameipokea sadaka iliyobeba rehema. Unainuliwa kutoka chini kwenda juu. Tena adui alikuchelewesha ile miaka ile iliyo na nzige, turutu na madumadu. Bwana anairejesha. Bwana anairejesha. Bwana anairejesha. Bwana anairejesha. Kuna kitu kinatokea. Kuna kitu kinatokea.
Rahisi, watu wanashangaa kufunguliwa.
Kuna kitu kinatokea. Kuna kitu kinatokea.
Nasikia mtumishi wangu, mtumishi wangu, mtumishi wangu, mtumishi wangu, mtumishi wangu. Nasikia mtumishi wangu, mtumishi wangu. Hiyo sadaka inakutambulisha leo. Bwana alikutafuta siku nyingi. Bwana alikutafuta siku nyingi. Leo kuna mtu amepatikana. Leo kuna mtu amepatikana. Leo kuna mtu amepatikana.
Leo kulingana sina woga.
Mtumishi wangu, mtumishi wangu, mtumishi wangu, mtumishi wangu, mtumishi wangu.
Ni rahisi usiogope.
Watu wa huduma ya deliverance. Mtumishi wangu.
Takusaidia kwa wale ambao wanaanguka. Ni rahisi, funga tu macho yako, ni rahisi sana.
Mtumishi wangu.
Kuna vitu woga viondolewe kwa kukemea kwa kumsihi Mungu.
Tena mtumishi wangu.
Kumbuka mamlaka ya mwisho ni ya Mungu.
Na yule anayepata rehema ya kutambulishwa kama mtumishi ni mwanaume. Mwanaume, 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 mwanaume. Yes, mtumishi wangu. Mtumishi wangu. Lango, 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 lango.
Freedom, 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 freedom.
Rehema, rehema. Si kwa staili yetu, si kwa mastahili yetu, usisahau hilo.
Ni kwa rehema tu.
Ni kwa rehema za Mungu.
Umejitahidi, imeshindikana. Umetumia mbinu zako zote, imeshindikana. Ni kwa rehema tu.
Ni kwa rehema za Mungu. Kibali, kibali kwenye ndoa, kibali kwenye ndoa, kibali kwenye ndoa, kibali eneo la ndoa, kibali, rehema ya Mungu iliyobeba muujiza wa ndoa yako, iliyobeba, yes, iliyobeba muujiza wako kwenye ndoa yako, kwenye ndoa yako.
Ukijisikia kuja mbele kutoa sadaka, njoo toa. Toa sadaka. Weka tu hapa madhabahuni.
Mimi sijui kama umeoa au umeolewa, sijui.
Njoo toa hiyo sadaka yako iliyobeba rehema. Njoo toa sadaka. Tayari imebeba uwepo wake. Njoo toa. Njoo toa hapa mbele.
Anza kutoa, inapokelewa madhabahuni.
Usiangalie jirani yako. Kila mmoja anafunguliwa kwa staili yake. Ni rahisi. Ni rahisi.
Anza kutoa, anza kutoa.
Bwana wa rehema Yesu Kristo anapita.
Kuna mwingine nguvu kubwa itashuka wakati wa kutoa.
Bwana wa Sabato anapita.
Wakati wa kutoa.
Ni rahisi.
Muujiza wa kuolewa.
Ni rahisi.
Rehema ya muujiza wa kuolewa. Tayari.
Bwana wa Sabato, Bwana wa rehema Yesu Kristo anapita kutuletea Sabato.
Tayari, tayari, tayari. Tayari, tayari.
Anapita kutugaia pumziko mbali na magonjwa, mbali na uonevu wa kipepo.
Tayari. Tayari.
Ni rahisi, usiogope.
Muujiza wa kuolewa.
Yesu Kristo Bwana wa Sabato.
Muujiza wa ndoa.
Yesu Kristo Bwana wa Sabato.
Rehema ya muujiza wa ndoa.
Bwana wa Sabato analeta pumziko.
Tayari.
Pumziko katika uchumi, katika ndoa. Pumziko mbali na uonevu, mbali na utumwa. Shekekekenkatobari. Ni rahisi.
Yes, utafika mbali, utafika mbali, utafika mbali.
Wewe sikia tu. Kila mmoja na namna yake.
Utafika mbali. Yes.
Kuna hapo umekaa hapa muda mrefu, umetumia mbinu zote umegoma. Ni rahisi. Haliwezi kukaa katikati ya nguvu ya rehema. Jezimori leprogo zema rebenango elokise zebizele lorizendi otodeki
Kuna mtu anavusha mipaka. Anapewa rehema ya kuvuka mipaka, ya kufika mbali, kufika mbali. Mimi sijui ni wapi. Kufika mbali. Kufika mbali. Kufika mbali.
Wasisi. Haya ni maombi ya kusihi. Haya ni maombi ya kusihi. Daudi alikuwa anajua kanuni ya kusihi. Na ndio maana alikuwa kwa friend kwenye maisha hata siku moja. Jezimole lorizele.
Kufika mbali.
Usiogope.
Kufika mbali.
Usiogope. Ziko rehema.
Unaenda kufika mbali.
Hiyo rehema itakupa haki. Hiyo rehema itakuhesabia haki. Itakuhesabia haki katika maombi. Itakuhesabia katika kufunga kwako. Hiyo rehema. Hiyo rehema itakuhesabia haki katika sadaka yako. Itakuhesabia haki katika nia yako, katika mipango yako. Itakuhesabia haki katika kupanda kazi. Itakupa haki. Itakupa haki ya kupata ndoa nzuri. Itakupa haki. Itakupa haki.
Rehema, rehema ya kuwa na mafanikio makubwa.
Leprokota.
Rehema ya kuwa na mafanikio makubwa.
Leprokoto.
Usisahau rehema ya kuwa mfadhili, wafadhili, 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 wafadhili.
Leprosepokota. Lepropotosi. Lepropotoso. Lepropotopa.
Rehema ya kuwa mfadhili, rehema ya kuwa mfadhili, upako wa kuwa mfadhili.
Sheketapapa. Leposeketapa.
Yes. Yes. Kuna watu wanapokea hiyo rehema,
Wacha nguvu ya rehema ingilie kati.
ufadhili mkubwa.
Wacha ingilie kati kwenye ukoo wa babako. Wacha ingilie kati kwenye yale makaburi iliyofukiwa. Wacha rehema ingilie kati ya Yesu Kristo. Wacha ingilie kati kwenye ile miti iliyofungwa. Wacha ingilie kati kwenye zile njia panda iliyofungwa. Wacha hiyo rehema ingilie kati. Rakata pakata kati.
Iko damu ya rehema, damu ya Yesu Kristo. Sadaka inayobeba rehema, sadaka ya damu ya Yesu Kristo. Wacha hiyo rehema iende mpaka njia panda, iende mpaka kule kwenye ardhi ya kwenu. Usahau, ipo rehema, ipo rehema, ipo rehema. Wacha hiyo rehema ya Yesu Kristo ipite kwenye elimu yako.
Ukishatoa endelea kunyosha mikono yako juu, endelea kufanya maombi.
Kuanzia unaanza chekechea, wacha ipite, wacha hiyo rehema ipite, ipite kwenye masomo, wacha ipite kipindi kile cha uchumba, wacha kwenye vyakula ipite. Wacha hiyo rehema ipite kwenye tumbo la uzazi. Wacha hiyo rehema ikupe haki ya kupata watoto wazuri. Shakatopaki leprola fakatopati rile siprelo. Bwana nasi rehema kwenye matumbo ya uzazi. Moja, mbili, rehema kwenye matumbo ya uzazi.
Rehema kwenye matumbo ya uzazi.
Rehema,
Rehema kwenye matumbo ya uzazi.
rehema, rehema,
Rehema kwenye matumbo ya uzazi.
rehema, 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 rehema.
Tayari, tayari, tayari. Rehema kwenye matumbo, kwenye matumbo ya uzazi, kwenye matumbo ya uzazi. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Uzao wa tumbo lako.
Wacha rehema.
Umebeba mnadhiri wa Bwana. Umebeba mnadhiri wa Bwana.
Seprole, sepro.
Umebeba mnadhiri wa Bwana.
Wacha rehema iondoe vimbe kwenye matumbo ya uzazi, iondoe vimbe, iondoe kansa kwenye uzazi, iondoe vimbe, kansa kwenye matumbo ya uzazi, kwa nguvu ya rehema, kwa nguvu ya rehema, kwa nguvu ya rehema, kwa nguvu ya rehema. Wacha ipite kwenye matumbo ya uzazi. Tapika vitu, tapika vimefunga uzao, tapika, nipe nguvu ya rehema.
Nyosha tu mikono yako.
Lepula vas, toa hivyo vitu vimefunga uzao, vimefunga tumbo, sheka pokota, toa nje, nipe nguvu ya rehema.
Yes.
Toa tu baba, usijali,
Rehema ya kumiliki. Rehema ya kumiliki na kutawala fedha nyingi. Nyosha mikono yako juu. Kuna kitu unafanya,
achia tu hivyo vitu vitoke nje, ni rahisi,
utainuliwa kwa namna ambavyo utashangaa. Rehema za Bwana kumiliki.
usiogope, ni rahisi.
Tulizungumza wiki iliyopita, Mungu alitusemesha kwa habari ya wafadhili. Anasema wema na fadhili zangu zitawafuata. Sasa Mungu ni roho.
Wacha rehema.
Kuna watu ambao anawateua, kuna watu waliweka hiyo ndani yao, wamejaa wema wa Mungu, wamejaa wema wa Mungu, wamejaa fadhili. Bwana atakupa, Bwana anakupa, ile lango linafunguliwa kwa rehema, kwa rehema, kwa rehema, kwa rehema. Holy Ghost, Holy Ghost, kwa rehema, kwa rehema, kwa rehema, tayari, tayari, kwa rehema, kwa rehema. Wema wa Mungu umejaa ndani yako, wema wa Mungu umejaa ndani yako.
Ifungue uchumi uliofungwa, wacha ifungue uchumi uliofungwa,
Yes. Lango la uchumi linafunguliwa.
wacha rehema ifungue uchumi, ifungue mikono iliyofungwa, Lepola besi, ifungulie bahati yako iliyoibiwa.
Lango la uchumi linafunguliwa. Lango la uchumi linafunguliwa. Mikono, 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 mikono. Inabarikiwa kazi ya mikono yako. Inabarikiwa kazi ya mikono yako.
Wacha nguvu ya rehema itembee kwenye mikono, itembee kwenye mikono,
Hata vita uliyokuwa nayo ilikuwa inatokana na uchumi mkubwa.
kile utachoshika kitabarikiwa.
Oh, wanainuliwa. Rehema inawainua wafadhili. Wafadhili wa ufalme wa Mungu. Kuna mtu kama haelewi. Acha hilo lango lifunguliwe. Acha hilo lango lifunguliwe.
20 20 20 20 Lera Leros,
Acha hilo lango lifunguliwe. Nyota yako inang'aa. Nyota yako inang'aa. Nyota yako inang'aa. Giza kwa rehema za Bwana toweka kwenye eneo la uchumi. Yes. Kuna mtu anainuliwa. Hiyo ndio huduma. Nilisema wiki iliyopita kuna watu kadhaa na nishawaambia ndani yenu Mungu kaweka hiyo ndio huduma yako. Huduma ya kumtumikia Mungu kupitia fedha na mali zako. Hiyo huduma inafunguliwa kwa rehema. Hiyo huduma inafunguliwa, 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 inafunguliwa kwa jina la Yesu.
wacha
Kwa jina la Yesu. Inafunguliwa. Wafalme wataijilia nuru yako. Wafalme wataijilia nuru yako. Kuna watu walikuwa waonekani. Adui ndiye aliweka giza ili usifanikiwe. Maana ukifanikiwa hiyo ni huduma, giza linaondoka kwa rehema ya Bwana. Giza ondoka, giza ondoka, giza ondoka, giza ondoka, giza ondoka.
Kwa jina la Yesu.
Wacha iondoke. Haiwezi kukaa kwenye rehema.
Kuna watu wamebeba rehema,
Rehema ndio inakupa haki.
wamebeba rehema ya miujiza.
Rehema ndio inakupa haki. Sawa.
Rehema inakupa ishara na miujiza. Mimi sijui kwenye jambo gani, lakini unayo hiyo rehema, iko juu yako. Roho Mtakatifu ithibitishe, ithibitishe. Wako wapi wakina Paul waliokuwa vitambaa wakiombea wagonjwa wanapona? Wako wapi hao Roho Mtakatifu? Wako wapi hao Roho Mtakatifu? Wako wapi hao Roho Mtakatifu? Wako wapi Roho Mtakatifu?
Wacha ipite.
Rehema ya ishara na miujiza, rehema ya ishara na miujiza.
Wacha ipite.
Pokea rehema hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo. Na wengine ishara na miujiza imebebwa kwenye sauti, kwenye sauti, kwenye sauti, kwenye sauti, kwenye sauti, kwenye sauti.
Yesu. Oba.
Hiyo mamlaka iko kwenye sauti, hiyo mamlaka iko kwenye sauti.
Wacha rehema ipite kwenye sauti yako.
Yes,
Sauti iliyofungwa. Wacha ipite rehema kwenye mfumo wa sauti. Wacha ipite kwenye koo.
yes,
Hiyo rehema, hiyo rehema.
yes, hiyo sauti.
Kuna vitu ulivyolishwa kwenye ndoto vikakunyima sauti. Wacha nguvu ya rehema ipite kwenye koo, kwenye koo, kwenye koo, kwenye kifua, kwenye kifua, kwenye koo, kwenye kifua, kwenye koo, kwenye kifua, kwenye koo, kwenye kifua.
Hiyo sauti inatoka, hiyo sauti inatoka, hiyo sauti inatoka, hiyo sauti inatoka, sauti toka, hiyo sauti inatoka, hiyo sauti inatoka, hiyo sauti inatoka. Watu wakiisikia watapona, watafunguliwa, uwepo wa Bwana utashuka kupitia hiyo sauti.
Zinso pra sopre supre semaili. Soso pelise sumbresi.
Nyosha mikono yako juu.
Nyosha mikono. Usiogope. Ni uoga ni rahisi.
Ami
Ranki ya juu kuliko zote ni rehema.
kelele
Tapika tu, usiogope. Hivyo vilikuwa nasubiri nguvu ya rehema.
ame
Vilikuwa vinasubiri nguvu ya rehema. Achia tu. Kwa rehema Mwenyezi Mungu hakuna sumu inaweza kutoka ndani ya mwili wako. Kwa rehema Mwenyezi Mungu kila ulicholishwa kwenye ndoto na wachawi kitatoka nje sasa. Wacha vitoke nje.
kama
Ziso.
wewe unifinyange,
Zinzo. Monolia siso.
unifinyange,
Neiso nduke antiso be.
wakini tazama wakuone
Monoles. Zenokuya ke.
Kama una uwezo wa kusimama, simama tunapohitimisha.
Simama tu, nyosha mkono wako juu.
unifinyange,
Imba pamoja na mwimbaji.
unifinya, unifanye kama
Oh. Oh. Imba. Imba. Oh. Imba kwa jina la Yesu. Imba katika wingu la rehema.
unifanye kama
Oh. Rehema ndio pesa yako.
Bwana kwa uaminifu wako. Asante Bwana kwa fadhili zako.
Mkono wa Mungu
Asante Bwana kwa rehema zako. Ee Bwana, tunajishindilia katika rehema yako tena na tena kwa nguvu ya damu ya Bwana Yesu Kristo.
mwema haijawa rahisi ni.